Za kidokezo chetu cha mwisho, tuingie moja kwa moja katika sehemu ya mahojiano ambapo mila na dhana potovu kuhusu ugonjwa wa kifafa katika kaunti ya Busia zimesababisha ugonjwa huo kuwa donda sugu, kwa wagonjwa wa kifafa wakitengwa na matibabu kupuuzwa. Na baadhi ya wakazi wengi katika maeneo ya Busia wamekuwa wachukulia ugonjwa huo kuwa laana, huku wazazi wa wagonjwa wakidhaniwa kujihusisha katika masuala ya kishirikina. Hali hiyo imechangia ongezeko la wagonjwa hao na vifo kutokana na hulka ya walezi kutotafuta matibabu. Jane Cherotich anaangazia hali hiyo.
Mapuuza na ukosefu wa hamasa kuhusu ugonjwa wa kifafa kwa wagonjwa na walezi wao zimesababisha baadhi ya wagonjwa wa kifafa kupoteza maisha. Hii leo wagonjwa hawa wamejumuika na wakazi wengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya hamasa kuhusu kifafa. Maeneo bunge ya Budalangi na Matayos ndiyo yenye kiwango cha juu zaidi cha wagonjwa wa kifafa katika kaunti ya Busia. Asilimia kubwa ya wagonjwa wa kifafa wakikosa malezi stahiki kutoka kwa familia zao. Baadhi ya wagonjwa hapa Teso Kaskazini wamelalamikia gharama ya juu ya dawa za kupunguza makali ya kifafa.
Nilipata accident kwa akili. Sasa kuna wakati ikifika inanisumbua zaidi. Napata hizo madawa pia ni pesa, inabidi tunanunua, na saa zingine tunalemewa na hizo pesa za kununua hizo dawa.
Shida yangu ya ugonjwa, nimezaliwa kama bado mdogo sana, lakini sasa hivi limefikia inachemukanga tu, saa ingine kama mwezi naenda kutoka inakuja inachemuka kabisa, nakaa kama wewe inakuwa kama mwenda simu. Wazazi wamesafiri yote, hakuna mwenye anakusaidia.
Eneo bunge la Teso Kaskazini lina wagonjwa 247 ambao hupokea matibabu. Thuluthi tatu tu ya wagonjwa hao wakifuatilia matibabu kwa kina.
Kulingana na utafiti ambao ulifanywa mwaka jana, tunafahamishwa ya kwamba thuluthi tatu ama a quarter, a third of these patients huwa wanarudi appointment zao ambazo tumewaambia warudi watuone.
Takwimu za jumla kutoka idara ya afya ya Busia zinaashiria kuwa ugonjwa huo umeongezeka kutoka wagonjwa 1820 mwaka wa 2023 hadi wagonjwa 1900 mwaka wa 2024. Ongezeko hilo likichangiwa na mapuuza ya wakazi kutafuta matibabu katika vituo vya afya.
Kwa kulingana na our statistics, 2023 the cases ambazo tulikuwa nazo wa 1820. 2024, by the end of the year 2024 ilikuwa 1900. So ukiangalia trend ni kama visa vinaongezeka. Many people shun away from coming to health facilities. So it's possible that we have many more cases in the community. And some of the challenges that we face, the most common is myths and misconceptions.
Ukweli ni kwamba tulikuwa tumepuuza ugonjwa huu kwa muda, na hii ikiwa mara ya kwanza katika Busia County, kwangu mimi ni kitendo cha furaha na faraja, manake kinatuwezesha kuwafahamisha watu wetu ya kwamba kuna ugonjwa huu na ya kwamba unaweza kutibika, tunaweza kuishi na wao na waweze kuendeleza maisha yao.
Daktari wa kifafa Crispin Oduor kutoka hospitali ya rufaa ya Moi amesema kuwa lengo la kuadhimisha siku hiyo ni kutoa hamasa kwa wakazi, juhudi za kuhakikisha kuwa dawa za kifafa zinapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu zikiendelea.
We have noticed from our research that a lot of patients who have epilepsy are undertreated. So we are bridging this gap by providing healthcare training to the health workers in the counties, as well as making available the anti-epileptic medication.
Ningependa kupea wagonjwa wa kifafa kuambia kwamba kuna tumaini na kifafa si kilema. Watu wa kifafa wanaweza husishwa katika mambo kama watu wengine wa kawaida. Na thimu yetu ya mwaka huu 2025 imekuwa safari yangu ya kifafa. Na tukiwa hapa Busia County, tungependa kuambia ya kwamba kifafa si uchawi. Kifafa inaweza dhibitika, kifafa inaweza kuwa managed. So tunaomba ya kwamba watu wataenda kwa mahospitali, watafute matibabu, kwa sababu tukiingia kwa vitu nyingine itatushinda kudhibiti huu ugonjwa.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Pesa ngapi? Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kukuonesha tu kwamba ndugu zangu washafika studioni, wamefika mapema, niwape kongole kwa hilo. Kama kawaida, na nataka nimkaribishe kiranja wa wengi kwa mujibu aliozungumzwa jana bungeni, ndugu yangu Silvanus Osoro, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana kutoka South Mugirango, yuko hapa kuweza kuzungumza nasi. Kakangu pia Tindi Mwale kutoka Butere kadhalika wako hapa. Kwa hiyo tukirudi tutazungumza mengi kuhusiana na endelea pale bungeni na pia vile vile ile safari ya kuelekea AUC atakuwa anachangia. Kwa dakika moja tukirudi tuanza mahojiano hadi mida ya saa 7 kamili.